Kwa stori zenye vitamin, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Milers Choice. Baada ya kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Asante.
And claws.
Hey, no. No. No, no. Hey, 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 hey. No. Hey, hey.
During the first months of the project, skirmishes.
Wanaume tumeumbwa na ujasiri, lakini huyu jamaa ni zaidi ya jasiri na ni jasiri na nusu. Yaani anamchokoza simba alafu simba anamwangalia tu na kumwogopa zaidi. Okay, huyu jamaa anaitwa David Salmon, anatoka nchini Canada. Alizaliwa Septemba mwaka 1975 na kusomea taaluma tofauti tofauti na mwisho akaingia kwenye taaluma ya kusomea wanyama. Rasmi alianza kujifunza wanyama mwaka 1998. Alifanya kazi kama trainer wa wanyama ndani ya zoo na baadaye akawa na zoo yake ya kishikaji tu hivi na wanyama wachache ambao anawafuga pale. Huu ni mmoja kati ya matrainer ambao ni tofauti kabisa. Unajua zile matrainer ambao wengine tumezoea wanakuwa kwenye vigari na vitu kama hivyo, lakini yeye huwa anaingia kabisa mbugani, kama vile anaweza kuingia mbuga ya Serengeti pale au akaingia Ngorongoro, alafu anza kucheza na wanyama wakali na kuanza kuwafundisha kuacha baadhi ya tabia kama vile vita vya mara kwa mara kuhusu mipaka. Lakini mwaka 1999 mshikaji alivamiwa na kuweza kujeruhiwa vibaya sana na simba wake mwenyewe wa kumfuga aliyeitwa Bongo. Nadhani ya kujua majina mengine ukiyatumia lazima kiwake. Sasa imagine mtu anamuita mnyama Bongo alafu anategemea huyo Bongo atakuwa na tabia za kizungu. Okay, hata hivyo baadaye alifanikiwa kupona, ndio akazidi kuendeleza taaluma yake hiyo ya wanyama. Yeye huwa anatembea mbuga nyingi sana duniani bila tahadhari wala bunduki, lakini pia huonyesha jinsi ya kukabiliana na wanyama pale wanapokuvamia na ukiwa una silaha yoyote. So yeye huwa anakuweza kukufundisha jinsi ambavyo unaweza kumkabili simba. Mfano kama hapo kwenye video umeona anamzuia simba asimfuate, unajua zile, alafu ameshika fimbo tu, kiasi kwamba hiyo simba akiamua kuvamia ile fimbo haiwezi kusaidia chochote, maana ile fimbo ni kafimbo fulani hivi kadogo tu, unajua zile. So yeye kana mfukuza mbwa. Unajua mbwa naye ukimtishia tu hivi zile kama anaweza kugwaya na ukamgwaya, kama mnagwayana tu, yani mnaogopana hivyo yani. Lakini nikukumbusha tu kwamba hiyo video ni nchini Namibia. Namibia ni moja kati ya nchi ambazo zenye simba wakali na wakubwa zaidi Afrika. Lakini jamaa alimkazia simba, alifanikiwa kumwacha na njaa yake tu. Lakini nikukumbusha tu kwamba kuna kitu kimoja tunaita rules show. Hii kitu iko hivi. Wanyama wana sheria zao kali sana kama vile mipaka na wengine ni carnivore, kwamba lazima wale nyama, ila ukisha kuwa mbugani kama binadamu lazima ufuate sheria ili usiwe attacked, yani wasikuvamie. Nikisema attacked namaanisha wasikuvamie hivyo yani. Sasa ndio kama hivyo, kusimama na kumwangalia simba na kumfukuza kibabe mpaka simba mwenyewe ajiulize, kwani huyu vipi? Huyu ni mnyama naye au ni shetani? Hapo simba walikasirika sana na wangemla kama asingekuwa makini, lakini jamaa ndio hivyo, ameshazoea hiyo kazi yake kabisa kwa train wanyama na vitu kama hivyo. Oi, ndio story ambayo nimekuandalia kupitia Milers Choice, chaguo lako hili hapa. So issue ya msingi usiache kusubscribe hapo chini ili mtu wa kwanza kupata zile stories zetu zote tamu kama hii hapa, ili mtu wa kwanza kwa kubonyeza alama kengele hapo pembeni, na ukisha subscribe pale unabonyeza alama kengele hapo pembeni unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Ezma and kila siku huwa nasemaga if you know, know route. Chap chap.